Katika koo ya kiume kama wao wanavyojitambulisha, basi kwa vyovyote ukizungumza baba, mama ama na watoto, basi katika mtoto wa kwanza kuzaliwa, lakini pia amekuwa ni wa mwisho vile vile kuondoka katika familia hiyo ni Ibraah. Wengi walijiuliza na walishamkatia tamaa kabisa, wakijua muda wowote anaweza kaondoka katika koo ya kiume. Kwa nini nasema koo ya kiume? Yawezekana ikawa jina geni kwako na ukawa unajiuliza na maanisha nini? Tunafahamu katika nyimbo kibao sana katika utambulisho mwingi wa Ibraah wa Konde Gang, huwa anasema naitwa Ibraah, all the way from Konde Gang, koo ya kiume, koo ya wanaume kabisa. Kwa maana ya kwamba anapoizungumzia Konde Music Worldwide ama Konde Gang, ana symbolize wanaume, lakini pia ana symbolize utawala ambao ni ukoo wa kuaminika kabisa. Sasa katika kipindi cha hivi karibuni watu wengi wamekuwa wakimrefer Ibraah kama mrithi halisi wa Harmonize kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Kwa nini watu wamekuwa wakizungumza hivi? Lakini si hivyo tu, bado wapo ambao wanaenda mbali zaidi kwamba si kuwa mrithi peke yake, kuwa mrithi peke yake haitoshi, lakini pia Ibraah ana nafasi kubwa sana ya kuendelea kumheshimisha Harmonize, na si kumpa heshima peke yake, bali pia kuitangaza vema bendera ya Konde Music Worldwide, lakini pia pamoja na bendera ya Tanzania kwenye ulimwengu wa muziki. Mambo mengi yamefanyika, vitu vingi tumevisikia na mengi tumeyasikia kutoka kwao, lakini hakuna kipindi ambacho yes, jamii nzima imekuja kumwambia Harmonize kwa nguvu kwamba oya, udogo sasa ameshakuwa. Sasa je, unafikiri ni sahihi kwa wao wanaosema huyu ndiye mrithi rasmi wa Harmonize? Sasa napita kwenye baadhi ya machapisho ya watu nikueleze kile ambacho wamekuwa kikizungumza. Kwa mfano, nilipita kwenye ukurasa wa EFM ambako nikakutana na Transformer, moja kati ya kipindi kikubwa cha burudani nchini kwa sasa. Hapa namleta kwako Bwana Almando, lakini pia akiwa na kamanda kabisa Bati Bovu, Jonijo. Wao walijadili kwa upana sana kwamba kipindi hiki ni kama tayari gari la Ibraah limeshawaka na watu mtaani wanahitaji huduma ya Ibraah, muziki zaidi kuliko maneno. Na hii ni sehemu ambayo nadhani katika wasanii ambao wamefaulu kwa kiwango kikubwa sana kwenye kauli mbiu ya wanaharakati akina Nash MC, akina P the MC, saizi P Mawenge, Nikki Mbishi na wengine wengi ambao walikuwa Tamaduni Music, ile kauli mbiu ya vitendo dhidi ya maneno, kwamba wao ni vitendo zaidi kuliko maneno mengi ambayo wengi wakiwa wamekuwa wakiyazungumza, basi inaweza katimia zaidi kwa Ibraah kwa sababu amekuwa si mtu wa kuongea ongea, muda mwingi amekuwa humble, akitulia wakati, akisubiri wakati sahihi, lakini pia wakati umeitika na watu wengi wametoa heshima kwa upande wake. Sasa Almando alichokizungumza ni kwamba design kama wanahisi Harmonize amejivuta sana katika kumpa tag Ibraah. Ni mtu ambaye anaweza kumpa collaboration leo, alafu kesho naye anadondosha ngoma yake nyingine, jambo ambalo wengi walikuwa wakililaumu kwamba hampi nafasi ya kutosha dogo ya kujionyesha yeye ni nani. Lakini nadhani mwaka 2024 hilo limepata majibu kwa Harmonize, kwa sababu tangu Dharau ilipoachiwa mwanzoni kabisa mwa mwaka imeendelea kufanya vizuri na magoma mengine kibao yakaendelea kutoka. Ibraah ameendelea kupepea, collaborations zikaruhusiwa kabisa. Wakampa uhuru wa kufanya collab na wasanii wengi kabisa. Akaja Dayo akafanya poa sana, wasanii wengine kibao. Sasa hizi tunamuona yupo kwenye bonge moja la goma kali linalofanya vizuri akiwa na Maua Sama kwenye Kariakoo. Si hilo tu, juzi hapa imetoka Hakunaga akiwa na Vanilla. Hapa sasa tunazikutanisha familia mbili ambazo zina baba wanaojielewa na majina makubwa nchini. Huku tunamzungumzia Mfalme Ali Salehe Kiba ama King Kiba. Tunafahamu kabisa kutoka Kings Music kutoka Kings Music, vile vile recording label moja kubwa kabisa. Lakini huku tunamzungumzia Ibraah kutoka koo ya kiume kama yeye anavyoiita Konde Music Worldwide ama Konde Gang. Hilo ni swali namba moja. Lakini lingine watu wanasema kwa kipindi hiki ambacho Ibraah amepata nafasi kubwa na watu wamemsikia na wamekubali uwezo wake, ni muda sahihi wa Harmonize kupita naye kila eneo, kwenda naye katika maeneo yote ambayo huwa anatembelea, lakini pia kuwa karibu zaidi na Ibraah kwa sababu wanaamini ndio kipindi ambacho Ibraah anaenda kuonyesha uwezo wake mkubwa, hivyo anahitaji kuwa anapia maeneo mengi sana na Harmonize, jambo ambalo Moja kwa moja Jonijo alikuwa na mawazo tofauti kwamba tunafahamu Harmonize ana mitikasi yake, ana mbanga zake. Kwa mfano juzi kati hapa alikuwa kanisani, kazua taharuki kubwa sana kwa sababu yeye ni mtoto wa Kiislamu. Ile kuonekana kanisani watoto wengi, I mean waumini wengi wa Kiislamu hawakupendezewa nalo, na wakisema kabisa kwamba ni ishara ya kukashfu imani yao, kwa sababu wao hawaamini katika kuchangamana na Wakristo katika swala la ibada, kwamba watachangamana katika masuala mengine tofauti, watachangamana katika masuala mengine yoyote ya kijamii, lakini si katika masuala ya ibada. Hivyo alileta mkanganyiko mkubwa sana. Wazo la Jonijo ni kwamba huoni kama hizi scandals, headlines ambazo Harmonize anazungumziwa kila uchao zinaweza zikamtoa kwenye focus yake Ibraah ambaye hatujamzoea kwenye hizi stories, ye muda wote anadondosha music, kwa nini asibaki kwenye njia yake hiyo hiyo? Lakini kuja kupenda comment moja ya shabiki ambaye aliandika kwa urefu zaidi hapa, naomba niinukuu. Ibraah amejitahidi kunyamaza kimya katika mambo mengi sana. Ibraah amelazimishwa sana baadhi ya interview kuzungumza jambo tofauti kuhusu Harmonize, lakini amekuwa akikataa. Ilifikia mahala watu wengine walizusha kwamba Ibraah ameshaondoka Konde Gang, anachokitumia ni jina tu. Lakini sasa tunaona kile kinachoendelea, na mimi naweza nikaamini kwamba uvumilivu wa Ibraah ndio faida ambayo anaipata sasa. Mimi awe amependa Harmonize ama hajapenda, lakini rasmi kuanzia sasa namtambua Ibraah kama mrithi halali wa Konde Gang. Haijalishi ataondoka ama atafanya nini, lakini huyu ndiye ambaye namuona anaweza kapita kwenye viatu vya Harmonize. Ninachokushauri Ibraah popote alipo, amemtagi hapa, akasema fanya kila kitu ambacho Harmonize anakifanya, ila usiingie kwenye mtego wa trending za kijinga, headlines za neno gumu kidogo kalitumia hapa. Anasema wewe endelea kuishi maisha yako hayo hayo, muziki uwe ni sehemu ya maisha yako. Watu wengi wamedondosha comments hapa, wengine wamemind huwezi kuweka tusi unapomtaja bosi, hata Ibraah mwenyewe hawezi kulifurahia hili. Huyu mwingine akasema umeandika vizuri sana ujumbe, lakini hapo chini umekuja kuharibu kwa kuweka matusi kati yao. Huyu mwingine amesema kama umejua leo kwamba uwezo wa Ibraah ulikuwa ni mkubwa, basi umechelewa sana kaka, lakini ushauri wako ni mzuri sana, ila punguza lugha chafu unapoongea mambo ya msingi. So hii ni dhahiri kabisa kwamba watu wengi wanakubali uwezo wa Ibraah kwa sasa, wanaelewa ni kitu gani Ibraah anakifanya, na wanajua ni kwa namna gani Ibraah anatakiwa kuheshimiwa, ni kwa namna gani Ibraah anatakiwa kupewa nafasi ambayo kwa namna moja ama nyingine anaistahili. Mimi binafsi sina shaka na uwezo wake. Nadhani 2024 imekuja kututhibitishia kwamba huyu jamaa ni aina ya watu ambao ukimpa collab ama ukimpa collaboration, ukimpa featuring, basi huo umejipanga vilivyo. Ni mtu ambaye hatulii, ni mtu ambaye hapepesi macho, ni mtu ambaye hana muda wa kukusubiri ujipange, kwa sababu usipojipanga yanakuwa tayari ameshajiandaa. Swali linabaki pale pale, je, hii inatosha kuweka wazi ama kutangaza kwamba Ibraah ndiye mrithi halali wa Harmonize ndani ya Konde Music Worldwide? Kwa maana apewe mikoba ya utunzi, apewe mikoba ya melodies, apewe mikoba ya sauti, apewe mikoba ya branding. Je, unadhani muda huo tayari umeshafika na Ibraah inaweza kuwa ni sahihi kwake kwa upande wa kwa wakati huu? Niache kwenye ulimwengu wa maoni hapo, na mimi nitapita nayo moja kwa moja. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV kama ni mara yako ya kwanza, ili tuweze kwenda sambamba kabisa na kuendelea kupata updates tofauti tofauti. Si hivyo tu, lakini kama pia wewe leo hii imekuwa ni mara yako ya kwanza kuisikia Hatua TV, nikujulishe tu Instagram tunatumia jina hilo hilo la Hatua TV, tu follow kule nasi tuta follow back, tuendelee kubadilishana mawazo, lakini pia tuendelee kupeana habari mbalimbali na tofauti tofauti. Si hivyo tu, pia ukija Facebook tuna Facebook page yetu ya Hatua TV ambayo kwa namna moja ama nyingine na yenyewe huwa tunafanya mambo mengi makubwa na ya msingi kabisa. Hii ni Hatua TV with you everywhere.